Hali ya wasiwasi imegubika wakulima wa miwa kijijini Mapishi kwenye mpaka wa Trans Mara na Kisii baada ya mashamba ya miwa ekari zaidi ya 15 kuchomeka usiku wa kuamkia leo. Kwa sasa mkutano baina ya wenyeji na wakuu kutoka idara ya usalama unaendelea kutathmini hali. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yupo hapa, tunaungana naye ili atueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Crispin, hadi kufikia sasa, je, chanzo cha moto huo kimeweza kubainika na je, kipi ambacho kimeafikiwa kutokana na kikao cha pande hizo zote mbili?
Na Rashid, ni swala ambalo bado linazidi kugubika ama linazidi kutatuliwa na wakuu wa idara ya usalama, kwani hapo jana usiku wa kuamkia leo basi shamba lenye ekari 15 liliweza kuteketea katika eneo hili la Mapishi, na eneo hili pia ni katika mpaka wa Trans Mara Magharibi na kaunti hii ya Kisii. Na hapa ningependa tu kujiunga na baadhi ya wenyeji, hususan mwenye shamba hili atuelezee ni nini haswa kilichojiri hapo jana.
So mimi naitwa David Leparan Kilusu. Jana saa 1:55 ndio nilipata shamba yangu imechomwa na wahalifu ambaye sikuwapata kuwajua, ambaye ni eka 15, ambaye sasa mkiona hapa imeungua kabisa. Hawa ni mandugu zangu wako hapa jana kusikia hiyo shida, ambaye sasa nimepotesha pesa takriban ya 9 million, ambaye sasa sina nguvu. Naomba tu kampuni ya Trans Mara nisaidie kukatia hiyo miwa kwa sababu sina uwezo. So naomba serikali ingilie na tuone hii matatizo iishe.
Na ningependa kuzungumza na baadhi ya wazee katika eneo hili, eneo ambalo limekuwa likishuhudia amani kwa takriban miaka nyingi sana. Hebu tueleze ni nini ambacho labda unaweza kuzungumzia kuhusu swala hili?
Sisi kama wakazi wa Mapishi tunasema ya kwamba kuna kisa ilitokea jana usiku hapa. Miwa ya mzee huyu ambaye aliongea hapa ilichomwa na wahalifu ambaye hatujui ni kina nani. Kwa hivyo sisi tunaomba wananchi wakae kwa amani, kwa sababu wahalifu ya usiku hajulikani ni nani. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hapa kuna amani ya kutosha, hatuna fujo yoyote, na sisi tunasema ya kwamba wananchi wote wakae kwa amani. Kile tu ambayo mimi nasema ya kwamba factory hii ya Trans Mara, tunaomba ya kwamba hii shamba ambayo ilichomeka ahakikisha ya kwamba atasaidia huyu mkulima, kwa sababu huyu ni mkulima yao. Hawa ndio walilete mbegu na wakalete kila kitu, lakini wasiseme vile wanasemanga ya kwamba ukate na ubebe wewe mwenyewe kulete kule factory, kwa sababu huyu mkulima imeumia ya kutosha, na sisi tunaomba factory waheshimu wakulima yao, kwa sababu huyu mkulima hana nguvu ya kukata miwa na kubeba eka 15 kupeleka factory. Na sisi tunaambia factory ya kwamba asiendelee kuumiza wakulima, kuambia ya kwamba wakate miwa na kubeba, kwa sababu hawa wakulima ndio factory na factory ndio wakulima hawa. Factory hana shamba yao, wanategemea hawa wananchi ili wapate kupata miwa. Hawa wakulima wakisirika waoche kulima miwa, factory itasimama bila
Kabisa kabisa. Labda swali la mwisho, tunaona kwamba kuna mkutano ambao unaendelea baina ya wenyeji hapa na wakuu wa usalama. Ni nini hasa ambacho ungependa maafisa kutoka idara ya usalama waweze kulishughulikia?
Tunaomba idara ya usalama ya kwamba wafanye uchunguzi ya kina na wahakikishe yule mhalifu ambaye alikuwa anataka kusababisha fujo ndani ya hawa watu ya kwamba imeshikwa na kushtakiwa kwa sababu ameharibu mali mingi. Unasikia kwamba ni milioni zaidi ya milioni 10, kwa sababu mwenyewe anasema ni 9, lakini sisi tukiangalia zaidi ya milioni 10 imeharibika hapa.
Asante sana. Na Rashid, kama ulivyosikia hapo ni baadhi tu ya hisia kutoka kwa wenyeji ambao wanasema kwamba ni hasara kubwa hususan kwa wakulima ambao wamepoteza zao lao, na ni mkutano tayari umeanza katika eneo hili, na hapo baadaye tutakuwa tukizungumza na wakuu wa idara ya usalama katika eneo hili kutoka pande zote mbili tuweze kujua ni mikakati ipi ambayo idara ya usalama itakuwa ikiweka kuhakikisha kwamba eneo hili limeweza kushuhudia katika hali ya usalama katika siku za usoni. Rashid, ni swala ambalo tunazidi kuifuatilia kwa karibu sana.
Naam, shukran sana Crispin kwa taarifa hiyo, na pia ni vyema baadaye tujue kwamba je, katika wale ambao wamepata hasara katika mashamba yao ya miwa watafidiwa na nani? Hilo ni swala ambalo pia vile vile litakuwa ni muhimu sana ili kutia imani kwa wale ambao walitumia muda wao na gharama zao kukuza miwa katika mashamba hayo.